Nitafurahi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Facebook, kwa kama utakuwa radhi ukaweza kuwasiliana na rafiki yako, ndugu yako kwamba BCIC na jamii iko hewani, na leo tunagusa kwa mara nyingine swala zima la kujifunza theolojia. Hili ni somo muhimu sana, na ni kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ya sababu ni kwamba kumekuwepo na watu ambao wamejitokeza kwa ujasiri na kujaribu kutia changamoto au kuchallenge swala zima la theolojia, na wengine wameenda mbali na kudai kwamba theolojia imeharibu imani, imeharibu kiroho cha watu, na nikasema kwamba ni kwa sababu ya kutokujua maana ya theolojia. Na maneno mengi sana ambayo yametumika, kama mnavyofahamu Watanzania wenzangu na wale tunaoweza kuelewana kwa Kiswahili, neno theolojia sio msamiati wa Kiswahili wa Kitanzania, ni msamiati unaopatikana kwenye upande wa mambo ya kiroho, hasa upande wa kanisa, na huko ndiko tunakopata hiyo terminology, hilo neno. Yako maneno kadha wa kadha ambayo yanatumika katika masuala mazima ya kuelezea masuala ya kiroho ambayo hayapatikani kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo hili neno theolojia linapatikana kwenye upande wa kiroho, kwenye elimu ya kiroho, ya elimu ya kiroho kwenye upande wa Kikristo. Na kwa maana hiyo hilo neno lina maana yake. Si swala tu la kuliokota na kulijaribu kulichambua kana kwamba tunalifahamu. Na nimesimama hapa ili kwanza kulitetea hilo neno theolojia na kuonesha kwamba kuna umuhimu wa kujifunza theolojia, na nitaonesha pia na upande wa pili wa watu ambao wanapinga theolojia ni wapi wanakwama, kwa sababu theolojia ni terminology ambayo tumeiazima kutoka kwenye lugha za awali zilizotumika katika Biblia. Na kwa maana hiyo, mpendwa mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, naomba unitegee sikio vizuri kama ulikuwepo wiki iliyopita na kama upo leo na ni mara ya kwanza kunisikia. Mimi ninaitwa John Rwezaura. Ninatumika kama askofu katika makao makuu ya Wapo Mission International, na mara nyingi sana nimekuwa hapa kwa ajili ya kuleta hoja na mbalimbali ambazo nimezifanyia utafiti na kugundua kwamba ni ngumu, lakini pia zimekuwa na tafsiri isiyo sahihi. Na kwa maana hiyo ninaamini kwamba utashirikiana na mimi tangu mwanzo mpaka mwisho. Turudie kidogo neno theolojia. Neno theolojia sio nadharia. Nadharia kwa Kiingereza cha kawaida ni theory. Watu wanafikiria kwamba ukisema theolojia unazungumzia theory. Hapana, sio nadharia. Theolojia ni neno mtambuka linalozungumzia kwa upana kuhusiana na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu. Kwa maana kwamba linatokana na maneno makubwa mawili, linatokana na theos na logos. Na haya maneno mawili yanapotengeneza neno moja likaitwa theology au theolojia kwa Kilatini, linamaanisha elimu sahihi ya Mwenyezi Mungu, na halimaanishi elimu yoyote ya kidini. Sio theology. Elimu nyingine yoyote ya kidini inayofundisha udhehebu, inayoelekeza watu kutii masharti ya kidhehebu, Hiyo sio theolojia. Kwa hiyo hata vyuo vyote ambavyo vinafundisha na vinasema kwamba vinafundisha theolojia vilitakiwa vifundishe elimu sahihi ya Mungu, ndio viwe na haki ya kutumia neno theolojia. Ndio maana siku hizi kumekuwa na nyongeza ili kutofautisha kati ya hivyo vitu vinavyoitwa theolojia na vitu ambavyo si na theolojia yenyewe. Wameongeza neno pure theology, na ni vyuo vichache vinavyojikita kwenye pure theology. Vyuo vilivyo vingi hapa nchini na nchi za nje havina pure theology. Ninaposema hivyo sipondi chochote, lakini naeleza kile ninachokifahamu na ninachokiona na ambacho nimekifanyia utafiti pia, kwamba utatofautiaje kati ya pure theology ambayo ni theolojia yenyewe na vitu vingine vinavyoitwa kwa jina la theolojia lakini sio. Utaweza kutofautisha kwa kuona matokeo ya yule msomi anayekwenda kusoma kwenye hivyo vyuo, na anapotoka huko alikotoka akaenda kusoma, akirudi na elimu yake, kama amejifunza theolojia yenyewe ambayo ni elimu kuhusu Mungu, ana uwezo mkubwa wa kuenda popote, kuhubiri popote, kuzungumza na yeyote kuhusu Mungu, kwa sababu anatoka kula akiwa na understanding, akiwa na uelewa unaomuonesha kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na ya kwamba elimu ya Mungu haina mipaka ya kidini wala ya kidhehebu. Na kwa maana hiyo ana uwezo wa kuwafundisha watu wa aina zote, races zote na madhehebu yote. Ana uwezo wa kufahamu misingi imekaa vizuri au imekaa vibaya, kwa sababu ile elimu ya Mungu ni mtambuka, inagusa maeneo yote, haina ubaguzi wa kidini wala kidhehebu. Lakini ukiwa umejifunza kitu kinaitwa theolojia wakati sio theolojia, ukitoka huko ukaja mtaani, hutaweza kufika maeneo yoyote. Utajikuta unafiti kwenye dhehebu lako tu. Kama elimu ulionayo ni inafiti kwenye dhehebu lako peke yake, hicho ulichojifunza sio theolojia. Hiyo ni itikadi na mifumo ya dhehebu lako. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa amechanganyikiwa katika kutofautisha kati ya theolojia na elimu nyinginezo za kidini ndiye anayethubutu kusema theolojia inaharibu kiroho cha watu. Lakini theolojia kama theolojia ni elimu ya Mungu, elimu ya Mungu iliyo sahihi. Kama tungekuwa tunatumia terminology ya kiroho ya kibibilia, tungesema ni elimu ambayo ni maziwa yasiyogoshiwa, ndiyo theolojia. Kwa hiyo mtu kama anatoa chakula au anatoa maziwa ambayo ameongeza maji, hiyo inakuwa imeshaharibika, sio theolojia tena, ni kitu kingine. Kwa hiyo ni vizuri kulitumia hili neno kwa usahihi badala ya tu ya kulipachika kwenye kila elimu inayotolewa kwenye vyuo. Kwa hiyo watu wanaosimama wakisema kwamba theolojia haifai, wanachokisema kwamba hakifai ni kitu kingine. Labda kama ni shetani ndiye anasema kwamba theolojia haifai, hapo mimi nitamuelewa, kwa sababu theolojia sahihi kwa shetani ni mwiba, inaharibu kazi zake na inamuumbua. Kwa sababu katika theolojia Unajifunza misingi sahihi ya elimu ya Mungu, na ndicho Yesu alichotaka wanafunzi wake wafundishe alipowaambia kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Aliposema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, alimaanisha wasifundishe mawazo yao, wasifundishe watu na kuwawekea msingi katika ndoto wala mafunuo wala maono. Na alijua kwamba mafunuo yapo, ndoto zipo na elimu ipo ya Mungu nzuri inayoweza kufundishwa na mtu yeyote. Lakini kwa kujua na kulitaka kanisa liwe salama kiroho, akaliwekea msingi ambao utasaidia kupima maono yote, mafunuo yote, ndoto zote na kila kitu ambacho mwanadamu anafikiria kinaweza kikamuongoza, kipimwe na elimu sahihi ya Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba ukipuuzia theolojia, ukipuuzia tu theolojia, unatoa mwanya wa kudanganywa na elimu yoyote itakayokujia. Tuna watu kadhaa ambao wao wanauliza maswali, wanaohoji kuhusiana na maswali ya theolojia, na wanasema kwamba kila mtu ambaye, hata mwingine alipiga simu sema kila mtu ambaye anaweza akaja hapa akasema mimi niliyo nayo ndio theolojia nzuri na ndio elimu sahihi ya Mungu, sasa tutawaweka fungu gani? Niwaambie ukweli, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu mnaonisikiliza na kunifuatilia na kunitazama, elimu ya Mungu haina maana mbili tofauti, tatu tofauti zinazopingana. Siku zote neno la Mungu, maandiko matakatifu yanabeba maana moja tu. Kishaona umekutana na mtu, nyote mnadai mna elimu ya Mungu, mmesoma vyuo tofauti, alafu elimu mlionayo inapingana, kuna mawili: ama nyote mmepotoka, au mmoja yuko sahihi na mwingine amepotoka, kwa sababu elimu ya Mungu ipo intact, imekamilika, haina tafsiri mbili tofauti. Kama kusingekuwa na elimu sahihi ya Mungu, ingekuwa ni hatari, kwa sababu kila mtu angetakiwa afanye anachosikia kinamsukuma. Maadamu tu ametuambia kwamba alipoenda kule mlimani jangwani amekutana na Mungu. Akishasema nimekutana na Mungu, tunaendelea kuamini kama ilivyo Afrika. Afrika tuna misingi ya kuamini mizimu. Kwa hiyo nikiwa nyumbani kwangu naamini mizimu ya kwetu, nikienda kwenye familia nyingine nitaamini mizimu ya kwao. Hakuna mwingiliano. Mizimu ya huku, mizimu ya huku. Hii ya huku inaweza ikakukataza usiende kwa jirani, ile ya kule ikakuruhusu uende kwa jirani, kwa sababu si Mungu. Lakini elimu ya Mungu ipo, na ipo kwa makusudi mazima ya kupima kila ufunuo, kila elimu, kila kitabu, kila uandishi, kila mahubiri, kila kitu ambacho kipo kinaitwa kwa jina la Mungu, la Yesu, la Roho. Tukisema kwamba kila mtu anaweza akapata ufunuo tofauti na hiyo funuo zikapingana na wote wakawa sahihi, maana yake ni kwamba hakuna mahali ambapo tunaweza tukatafuta tukapata elimu ya Mungu iliyo sahihi. Na hapo tunaweza tukasema wanadamu kupotea ni rahisi tu, na kupotelea kusikojulikana, kwa sababu hatuna kipimo.
Sasa Mungu ni mwaminifu, ameruhusu waandishi wakaandika walichokiandika, akaruhusu maandiko hayo yalindwe, akaruhusu yawepo tuyasome, tupate uhalisia wa Mungu anataka nini. Na huo ndio msingi wa imani. Mtu akiupuuza, ambao unapatikana katika Biblia, akiupuuza akadai kwamba anaweza akapata ufunuo nje ya Biblia, maana ndani ya Biblia ndio kuna elimu ya Mungu, ndio kuna theolojia. Yaani Biblia nzima ni theolojia nzima, toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni theolojia tupu isiyokuwa na mchanganyo wa mawazo ya kibinadamu. Imewekwa pale kutufundisha, kutuonya, kuturekebisha, kutuadibisha, kutupima usahihi wa kile tunachofundisha, kutuongoza na kutuondoa kwenye makosa tunayoyafanya ya kiutumishi. Iko pale kwa ajili ya hilo. Ni theolojia tupu tangu Mwanzo mpaka Ufunuo. Ni kitabu kilichojaa theolojia tu. Kwa hiyo tuna mambo makubwa mawili. Tusilitumie neno theolojia mahali ambapo sio pa kwake, na kukiita kila kitu ambacho kinafundishwa kwenye vyuo vinavyoitwa vya Biblia vya kimadhehebu kwamba ni theolojia. Theolojia ni fundisho sahihi kabisa la Mungu, ndio maana ya theolojia. Na tukitoka kwenye maana hiyo, tunakuja kwenye Biblia kama msingi wa theolojia. Biblia kama msingi wa theolojia. Ndio maana unaangalia katika uandishi wake kuna mambo ya msingi mambo ya muhimu yamewekewa msingi na mkazo. Kwa mfano, waraka wa Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, Paulo anawaambia watu wa Efeso kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, ikiwa na maana moja tu ya msingi kwamba kanisa, ili uweze kujua kwamba liko sahihi, ni lile ambalo lina msingi wa mitume na manabii. Nje ya hayo yaliyoandikwa na mitume, yakafanywa na mitume, yakasimamiwa na mitume, nje ya hayo walioyasimamia, nje ya hayo walioyaamini na kuyashika na kuwafundisha wafuasi wao waliofuata mpaka yakatufikia, nje ya hayo, hicho kinachojengwa ni kitu kingine. Na mitume na manabii walioandikwa pale sio wale mitume wa vipawa ambao wanatumika kulijenga kanisa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ni makundi mawili tofauti. Kundi la Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 ni mitume wa mwana kondoo Yesu Kristo aliyowaagiza akasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na Yesu alikuwa very strict, alikuwa makini sana. Akasema mkienda mkawafanya watu kuwa wanafunzi, wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sio yale mtakayofunuliwa, sio ndoto. Kama ni ndoto, kama ni ufunuo, kama ni fundisho, vijengwe juu ya kile ambacho mtakuwa mmekiweka ndani yao kwanza, cha kwangu ninachotaka mkiingize kwao. Changamoto tulionayo sasa hivi, kizazi cha sasa hivi cha watu wa Mungu, cha kanisa, hata hayo mafundisho aliyowaagiza Yesu Kristo watu hawayajui.
Hata ukienda ukauliza kwenye vyuo, kwenye silabasi yao, ni kipi ambacho Yesu aliwaambia na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, ni yapi? Kwa hiyo kuna fundisho la msingi ambalo linatakiwa liwe ndani ya mtu anayeamini mapema kabla hajaenda mbali baada ya kuokolewa. Je, kwenye makundi yetu tunaweka hilo? Ndio maana hata wanapojitokeza watumishi wa uongo kwa kigezo cha ishara na miujiza na kutuelekeza kufanya mambo mengine ambayo hata yapasi, wanaelekeza watu kuloga, kulaani, kutamka mabaya dhidi ya maadui zao, hatujiulizi kwa sababu gani? Hakuna msingi, hakuna msingi ndani. Na kwa sababu hakuna msingi, hatuna uwezo wa kupima kipi sahihi na kipi sio sahihi. Tunakimbizana kama vindege visivyojua kwamba vinatakiwa kwenda wapi. Lakini pia na ndege huwa wana plani, na naamini kwamba kwa sababu Mungu huwalisha hao, ana namna anavyozungumza nao ili anaporuka asubuhi aende kushoto au kulia. Lakini anaweza akakumbuka mahali ambapo alikula akasaza jua likachwa, alafu akalazimika kurudi nyumbani. Akiamka asubuhi anakuwa na ndoto, anajua kabisa huku upande huu ndiko nilikorukia. Mtu mmoja akasema kwamba ndege huo ni wajanja sana. Kule ambako aliacha chakula, akienda kulala kwenye kiota chake, analala amegeukia kule kule. Alafu kukicha asubuhi akiamka anaelekea kule kule ili asije akasahau. Lakini tunajikuta tuko katika hali ya ombwe fulani hivi la kushindwa kutambua roho zidanganyazo. Kwa sababu gani? Yale mambo ya msingi, yani ile elimu ya msingi ya Mungu haipo. Bahati mbaya tumekutana na vizazi na watu ambao wanaponda theolojia. Ukishaiponda theolojia, ponda kitu kingine ambacho sio theolojia, sawa, lakini usiponde theolojia. Tafuta maana ya hilo neno. Uzuri wake nimeshakwambia maana yake ni elimu sahihi ya Mungu. Kwa hiyo kitu kikitoka kokote kikawa ni elimu, wanakwambia ni ya Mungu, lakini ukakikuta kwamba sio elimu ya Mungu, ni mawazo ya mtu, mawazo ya dini, itikadi za dhehebu, hicho kitu sio theolojia, ni kitu kingine kabisa. Ndio maana ukifundisha au ukienda ukafundishwa elimu kuhusu majini, ile ni elimu ya majini, sio theolojia, ni elimu ya majini. Ukienda au ukakuta mtu anahubiri, anakufundisha habari za wachawi wanavyologa, hiyo ni elimu ya uchawi, sio elimu ya Mungu, ni elimu ya uchawi. Yaani mtu anaamua kutumia muda wake kufundisha elimu ya uchawi, sio elimu ya Mungu. Ndio maana wapendwa wangu, hata Yesu mwenyewe wakati anafanya kazi zake, kimsingi Biblia ilishaandika tangu zamani kwenye kitabu cha Isaya huko na manabii wengine, hata kwenye huko mambo ya nyakati, wafalme huko, tunaona kwamba wachawi walikuwepo. Wachawi walikuwepo, na Biblia imesema sana katika Agano la Kale kuhusiana na wachawi wanaologa. Lakini tunamwangalia Yesu katika utumishi wake kama yeye Mwokozi wetu na kiongozi wetu. Hakuna mahali popote alipozungumzia masuala ya uchawi. Alipokutana na watu wenye pepo kwamba wamepata pepo kwa kulogwa au kwa kufanywaje, wengine viwete, wengine wamepinda migongo, wengine vipofu, Hakuwaambia mmelogwa, na hakuwaambia juu ya kuwalaani waliowaroga, wala hakuwaambia wala kuwafundisha juu ya wachawi wanalogaje. Hata alipokutana na waliokufa, hata kama yumkini kuna wa msukule, Yesu hakushughulika na hilo. Alichojua ni kitu kimoja: kama ana plani na anafikiria kumfufua, basi anamfufua. Akishamfufua anawaambia mpe chakula. Masuala mengine ya huyu alikuwa amechukuliwa, alikuwa hajafa kabisa, alienda wapi, hiyo ni elimu ya kichawi, ni elimu ya mashetani. Na Yesu hakutaka wanafunzi wake wawe na elimu ya kichawi na mashetani ndani yao. Alitaka watu wafundishwe neno la Mungu, wamjue Mungu, waokolewe, wajazwe Roho, wawe na nguvu za Mungu. Hata kama wachawi watajibadilisha kivipi, huyo mtu hapatikani. Ndio kitu ambacho Mungu anataka, kwamba mtu awe ndani ya Kristo, awe ndani ya Mungu, awe amejaa Roho, awe na nguvu za Mungu. Ukianza kumfundisha elimu ya kichawi na namna watu wanavyoroga, unaiharibu dhamiri yake. Na Yesu alijua kwamba uchawi upo, mitume wake walijua uchawi upo. Popote walipotumika hakuna aliyejishughulisha na kufundisha watu na kuwaelekeza watu kuhusiana na wachawi wanafanyaje kazi, wanalogaje. Hakuna. Kwa sababu gani? Ile ni elimu mfu, haizalishi uhai ndani ya mtu. Hata akielewa kwamba wachawi wanalogaje, wanabeba ungo wapi, wanafanya nini, hiyo elimu haisaidii mtu, ni elimu mfu. Ndio maana hata Yesu hakushughulika nayo, mitume wake hawakushughulika nayo, lakini walikuwa wanajua kwamba uchawi upo. Kwa hiyo watu wanahitaji elimu sahihi ya Mungu ambayo ndio theology. Mtu mmoja alisikia ninafundisha hii kitu mahali fulani, kwa hiari yake na kwa upenzi wake tu akasema, unajua theolojia, nyinyi mnatetea theolojia, lakini ndio maana hamna nguvu za Mungu, mnakuwa na wivu kuona watu wana upako na nguvu za Mungu, kwa hiyo mnaamua kujihami kwa theolojia. Kwa hiyo waache watu wafanye shughuli zao. Sisi hatujawazuia, lakini yale yale yanayofanyika kwao yanafanyika hata kwetu. Sema tu kwetu tumeamua tusitangaze. Hatuoni kama kuna faida kuona tu pepa anapiga kelele, mtu anarushwa rushwa huko, ana nguo zinavuka kwa sababu tu ya nguvu za giza, hazitaki kutoka ndani yake, na sisi tunaweka kamera hapo ili aone, ili watu waone kwamba papo hapo hapo BCIC kuna nguvu za Mungu. Sisi tumeamua tu kuto kuyaweka hadharani hayo, lakini yanatokea na wote wanaofika pale kwenye ukumbi wa BCIC Mbezi Beach wanayakuta yapo tu, lakini tumeamua tusiyatoe hadharani na hata hatuoni sababu ya msingi. Tunachojua ni kitu kimoja, kwamba watu wanatakiwa kusikiliza habari sahihi ya Mungu, neno la Mungu lenye uzima. Watu wanatakiwa kuona nguvu za Mungu, kuona maisha yao yakibadilika kiroho, sio kuishiwa tu kupona, sio kuishia tu kufanyiwa muujiza. Kuna kitu cha ziada zaidi ya hayo. Mungu kwake miujiza ni kitu kidogo, pepo kumtoka mtu ni kitu kidogo. Kitu kikubwa kwa Mungu ni mtu kusamehewa dhambi zake na kwenda mbinguni, kuwa na uzima wa milele. Ndio hoja ya msingi ya Yesu.
Ndio maana hakujishughulisha na kufundisha elimu ya kuchawi, elimu ya majini, elimu ya nyota. Hakushughulika navyo hivyo, aliviacha. Sasa yeye ndiye msingi wetu, na yeye akasema, jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme na wewe kwamba theolojia ni elimu ya Mungu sahihi kabisa. Ukikutana na kitu chochote ambacho sio elimu ya Mungu iliyo sahihi, hiyo sio theology. Hiyo ni kitu kingine. Kama nilivyosema, kama mtu anafundisha elimu ya majini na yuko chuo cha Biblia na kuna somo hilo, hiyo anachokifundisha ni elimu nyingine. Nilisoma gazeti moja la Kiingereza, wanasema kwamba kuna chuo kimoja Afrika Kusini kimeanzisha digrii ya uchawi, ya kufundisha uchawi. Kwa hiyo ukitaka kujifunza kuhusiana na uchawi na ushirikina, wako madaktari pale, madokta, maprofesa ambao wamekubuhu kwenye uchawi, wanakufundisha namna ya kuloga, namna ya kufanya uchawi, namna ya kuruka na ungo, namna ile sayansi, yani wameirasimisha, wanasema ni sayansi ya kichawi. Kwa hiyo ni mtaala kabisa umewekwa chuoni. Lakini wakati huo huo mtu anatoka huko anakuja anafundisha elimu hiyo hiyo kanisani, alafu anasema nafundisha elimu ya Mungu. Sio elimu ya Mungu, hiyo ni elimu ya kichawi na kishirikina. Watu wanahitaji kusikia neno lenye uzima, neno la Mungu. Ndio maana BCIC hasa makao makuu tunafanya hivyo. Utajiuliza maswali mengi, lakini tumefanya utafiti tangu karibu miaka 20 na kitu, karibu miaka 27 na zaidi ya miaka 27 tumekuwa tukifanya utafiti mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kanisa la Mungu na ni kwa nini liko hivyo. Imetusaidia sana kuelewa mambo mengi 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 sana, kwamba kanisa ili liwe na uzima, liwe na uhai, watu wa Mungu wawe na uhai, wanahitaji vitu vikubwa viwili. Wanahitaji kujifunza neno la Mungu lililo sahihi, yani theology, lakini pili, wanahitaji kujazwa Roho Mtakatifu kila mtu mmoja mmoja. Na katika kujazwa Roho Mtakatifu wanatakiwa kuhimizwa na kufundishwa na kuelekezwa ili wajiachilie na kuruhusu vinywa vyao vitumiwe na Roho Mtakatifu katika maombi. Wajazwe Roho Mtakatifu, waseme kwa lugha mpya kwa kiwango kinachotosha, na wasichoshwe na hali hiyo, hata kama kuna maelezo na mafundisho yanayowaambia kwamba sio lazima, wayapuuze, wasiyape nafasi. Wamwamini Mungu, wamwamini Roho Mtakatifu, wamwamini Kristo Yesu ambaye ndiye aliyesema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na akasema ishara hizi zitafuatana na waaminio, na kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Ndiye aliyesema. Huko upinzani mwingi sana wa kiroho wa kuzuia watu waone na kupuuzia, kama wapuuzie swala zima la kunena kwa lugha, kama tulivyopitia kwenye mchakato mrefu wa kupuuzia kipawa hicho. Miaka mingi sana imepita, kama miaka 30. Watu wanakipuuzia na kukiona kama ni kipawa kisicho muhimu sana kanisani. Lakini ukisoma vizuri Biblia inakuambia kwamba mtu anayenena kwa lugha Anajijenga nafsi yake, anajijenga nafsi yake. Kwa hiyo asiyenena kwa lugha nafsi yake haijengwi, hakuna kinachomjenga. Sasa ninapomalizia niseme hivi, hoja hapa ni theology, na theolojia ni kitu muhimu sana kwa kila mtumishi wa Mungu. Mtu anayepuuzia theolojia au kwenda vyuo vya Biblia ajifunze theolojia, anajipuuza mwenyewe na ataharibikiwa mbele ya safari, au kama hataharibikiwa tu ataharibu wengine pia, kwa sababu lazima uwe na elimu sahihi ya Mungu ili kusaidia kupima mafunuo unayoyapata, kupima maono unayoyapata, kupima elimu unayotaka kuwafundisha wengine. Tunayo mengi sana ya kuweza kuzungumza hapa, na mengine tunajizuia tu yasiyazungumze, msije mkachanganya hiki tunachofundisha na fikra kwamba tunawasema watu fulani. Lakini yako mambo mengi sana yanafanyika na wanaoyafanya ndio hao wanaopuuzia theolojia, lakini wanafanya vituko. Wanadhani kwamba kwa kufanya vile vituko na kushawishi umati wa watu waandame kuna faida, lakini Ibilisi ni mjanja. Ukiwa huna elimu ya Mungu, atakupa mafunuo, utayafanyia kazi na yatafanya kazi, yatakuletea matokeo makubwa, lakini yenye madhara. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ikiwezekana theolojia ihamie makanisani. Kila kanisa la mahali liwe na chuo cha theolojia. Kila kanisa liwe na chuo cha theolojia. BCIC tumeanza na watu wanaitikia kwa wingi, wanaingia kila siku. Lakini BCIC ni nini katika Tanzania? Hata Dar es Salaam tu mkiamua kuja nyote hapa, hatuna mahali pa kuwaweka wala kuwafundishia. Hii ilitakiwa iwe ni uamsho wa kila kundi la watu wanaomcha Mungu, wajifunze, waingie darasani, wajifunze theolojia. Tutaliponya kanisa kwa kufanya hivyo, na tukipuuzia tukaponda, uwezekano wa kufa kiroho ni mkubwa. Ndiyo maana hata walipoinuka manabii na mitume wa uongo na watumishi wa uongo na wachungaji wa uongo na walimu wa uongo, tumeshindwa kupambanua kwamba muongo ni yupi na mkweli ni yupi. Tunalewa na wingi wa watu, tunalewa na vitu vinavyoitwa miujiza, mpaka vitu vingine vibovu bovu vimeingia, mpaka watu wanaombea watu wakiwa wamewavua nguo, bado tupo tu. Mpaka watu wanaingia kwenye chumba cha mtu anaombea, wanakuta pembeni kuna sanduku la maiti, wanakubali tu, na wengine wanalazwa humo wanaombewa. Wengine wake za watu wanapakwa mafuta wakiwa hawana nguo. Bado hakuna nguvu ya kuliona hilo kwamba ni hatari na sio la kimungu. Alafu tunafika mahala tunasema kila mtu kama alivyoitwa. Hakuna cha mtu alivyoitwa. Ni lazima kweli ya Mungu ijulikane ili iwe kipimo cha kila elimu, tupate nguvu ya kumpinga anayeonekana yuko nje. Hatuwezi kujua shilingi bandia kama hatuna shilingi sahihi. Hatuwezi kujua noti bandia kama hatuijui noti sahihi.
Lazima noti sahihi ijulikane, na mtu anayejua noti sahihi ndiye anaweza akakusaidia kujua noti bandia. Na elimu ya Mungu si mahuru, ipo, na kila mtu anayeipata hiyo elimu ya Mungu akakutana na mwingine ambaye amesomea chuo kingine naye amepata elimu ya Mungu, watafanana na watakuwa na lugha moja tu, hawatagongana popote, hata kama walifundishwa na walimu tofauti, kwa sababu elimu ya Mungu siku zote inabeba maana moja, haina maana mbili zinazopingana, kwamba njia za kwenda mbinguni ziko nyingi, ni kama barabara zinazokwenda New York, au unaweza ukaenda Marekani kwa kutokea Tanzania ukapitia magharibi ukafika Marekani, ukatokea Tanzania ukapitia mashariki ukatokea Marekani. Mbinguni haiko hivyo, na mambo ya Mungu hayako hivyo. Mambo ya Mungu yako intact, maana ya neno la Mungu iko intact, haibadiliki. Tukikutana kila mmoja ana elimu yake na zote zinapingana, ama sote tumepotea au mmoja amepotea mwingine yuko sahihi, lakini uwezekano wa sote kupotea ni mkubwa zaidi, kwa sababu kama hatuna reference, hatuna mahali pa kuangalizia kwamba kizuri ni kipi na kisahihi ni kipi, kupingana kwetu hakuna maana. Kila mtu aende kivyake anavyojua, kwa sababu hatuna kipimo. Lakini waambie watumishi wa Mungu, kipimo kipo, elimu sahihi ya Mungu ipo. Kila alichoagiza Yesu kwamba wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru yapo. Katika miaka yote karibu 27 hivi tumefanya tafiti nyingi. Mtu mmoja, napomalizia hapa, aliniambia akasema, mimi niwasikiliza muda mrefu sana, miaka kama miwili. Mimi nilidhani kwamba mnafundisha tu kitu msichokijua, lakini nimegundua inaonekana mnachofundisha mnakijua, lakini kwa nini mmekileta sasa hivi, msikilete wakati ule mpaka mambo yameharibika? Lakini baadaye akatutia moyo akasema, yumkini wakati wa Bwana ulikuwa hujafika. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tunapoileta elimu hii kwako, nia ni kukinusuru kizazi chetu ambacho sasa akijui hata hayo mafunuo yanatoka wapi. Una fursa ya kuja kujifunza chuo, mlango uko wazi, unaweza kufika chuoni na unaweza ukawasiliana na muhusika ambaye ni msajili wetu wa chuo. Ukimpata huyu atakuelekeza vizuri, kwa sababu nimekitaja, nitapenda nitaje namba yake ili uweze kujisajili, kwa sababu mara nyingi sana unaweza ukajiuliza swali, kwa nini nifanyeje ili niweze kujiunga na mimi nipate elimu hiyo? Tunatoa elimu hapa, tunazungumza kwa sababu tuko kwenye public, tunazungumza mambo machache, sio ya kina kwa ndani, lakini kwenye chuo tunafundisha kwa undani zaidi. Ni namba 0713 0713 35 74 37. Namba ya msajili wa wanafunzi wa chuo ni 0713 35 74 37. Lakini pia ni kukaribisha katika huduma zetu za BCIC Mbezi Beach, makao makuu hapa Mbezi karibu na Jogoo. Sisi tumeamua kwamba tuhimize watu kujazwa Roho Mtakatifu, lakini pia tuombe kwa ajili yao. Tuna mafundisho mazuri sana tu yatakayokusaidia hata kama ulikuwa umekwama, hujui kwa nini, hujawahi kunena kwa lugha tangu umezaliwa kiroho. Tuna mafundisho mazuri kama nilivyosema, tumefanya tafiti tangu miaka ya 90 mpaka sasa hivi. Unapoona tuko hewani, si kwamba hiki tunachofundisha kwamba tumefunuliwa juzi. Tuna hazina ya kutosha kuweza kukusaidia. Tunakukaribisha, njoo karibu siku za Jumapili kuanzia saa 4 mpaka kwenye saa 8 hivi tunakuwa na huduma ya maombezi pamoja na mafundisho lakini ya maombezi kwa ajili ya watu wenye kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini tunakuwa na mafundisho mazuri kama hivi sasa askofu anaendelea na semina kuhusiana na namna karama za Roho zinavyofanya kazi kwako binafsi na ndani ya kanisa. Kwa hiyo Jumapili hii tutafurahi kukuwa pamoja na wewe, lakini pia tutafurahi kukuona ukijisajili katika chuo chetu kipya ambacho kimeanza sasa, na tunazo programu zetu hapo za certificate, na ya certificate ndio iko sokoni. Kwa watu wa online unaweza ukaenda www.wapo.or.tz. Ukienda hapo utafika kwenye website yetu. Unaweza ukatype wapo.or.tz. Ukitype hapo itakupeleka kwenye portal yetu ya Wapo Mission. Pale utapata linki ya chuo. Ukienda kwenye linki ya chuo unaweza ukakutana na neno apply. Apply. Ukikutana na neno hilo apply ni la Kiingereza au jiunge, wewe bonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utaenda moja kwa moja kwenye form yetu, itakupa maelekezo. Ukishaijaza ile form yetu itakupa maelekezo, itakutumia message au itakuletea message papo hapo ikikwambia ya kupasa ya kufanya. Tunakukaribisha sana, karibu sana BCIC, karibu sana kwenye chuo chetu cha theolojia hapa makao makuu Mbezi Beach. Mungu akubariki sana.
Asante sana Askofu John Rwezaura kwa fundisho hilo zuri. Na wakati huo, kabla hatujaweza kuendelea, msikilizaji, acha turejee hapa studio. Sorry. Turejee hapa studio kwa ajili ya kupata mapumziko mafupi, na kisha nitakaporejea kwako tutaangalia kama tutakuwa na uwezekano wa kuweza kupokea simu yako, lakini naona kama vile line yangu haiko sawa, lakini wapo wengi ambao wametuandikia kupitia Facebook yetu, na sisi tunashukuru sana kama watafanya hivyo. Kuna maswali kadhaa ambayo yametumwa hapo, na wewe kama ndio kwanza, kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia ukiangalia kwa live kupitia John Rwezaura bila shaka
Ni Rwezaura Rweyemamu John.
Okay.
Yep.
Haya, nadhani watakuwa, japo nimeilinki hapo, unaweza ukiingia kwenye Facebook ya Wapo Radio unaweza ukaiona hiyo linki. Wengi mnadhani wamejaribu kuangalia, lakini wengi wametutumia meseji zao na nitazisoma hivi punde baada ya kupata mapumziko mafupi kutoka ndani ya studio zetu za Wapo Radio FM, ikiwa tayari ni saa 5:26.
98.1 Wapo Radio FM.
Hakika Yesu Kristo, na watu wote watambue ya kwamba Yesu Kristo
Kanisa la Mlima wa Bwana Jehova linakukaribisha katika ibada ya kinabii na Nabii Josephat Kesi. Ni ibada ya kuvuka historia yako. Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Je, kwenye ukoo wenu kuna historia ya vifo vya mapema, laana, uchawi, uganga, ukahaba, umasikini, kutokuoa, kutokuolewa, wizi, ukatili, kutokujenga, kutokumiliki vitu vya thamani, magonjwa ya urithi, mfano pumu, sikoseli na kifafa? Jumapili hii ya tarehe 5 mwezi wa 8 2018, kwa imani ya Yesu Kristo wa Nazareti, unakwenda kuvuka historia iliyokuwa imezuia maisha yako kwa muda mrefu. Njoo ukutane na Yesu live, ayabadilishe maisha yako yote. Ratiba ya ibada: Jumapili, ibada ya kwanza ni saa 12 asubuhi hadi saa 2 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni saa 2 hadi saa 7 kamili mchana. Jumatano saa 9 hadi saa 12 jioni ni ibada ya ukombozi. Alhamisi saa 9 hadi saa 12 jioni ni ibada ya maombi na maombezi. Kanisa lipo Tabata Segerea ya mwisho, maeneo ya sokoni, mtaa wa Serengeti, karibu na sanamu ya chupa kubwa. Kushoto kwako ukiwa unatazama mlango wa chupa utaliona kanisa, au wasiliana nao 0658 33 35 96. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
nani kama wewe? Haleluya, nitakusifu wewe waweza.
Mzazi na mlezi, mtoto wako amekueleza nini alipofunga shule na kurudi nyumbani? Je, Ameridhika na shule anayosoma, ya kwamba anapata elimu inayostahili? Usalama wa mtoto wako awapo shuleni ukoje? Malezi ya mtoto wako kiroho na kimaadili yakoje? Ewe mzazi na mlezi, shule ya sekondari Mesak iliyoko Kitunda Kivuli, Dar es Salaam inazingatia ulinzi wa mtoto wako awapo shuleni, taaluma aliyoifuata shuleni na malezi yanayozingatia ukuaji wa mwanafunzi kiroho na kimaadili. Habari njema ni kwamba shule ya sekondari Mesak iliyopo Kitunda Kivule, katika mwezi Julai kutakuwa na nafasi chache katika kidato cha kwanza na kidato cha tatu zitakazoshindaniwa. Ada ya muhula wa Julai itakuwa shilingi 575,000 na ada ya Septemba itakuwa shilingi 575,000 tu. Ili kuchangamkia nafasi hizi chache, wasiliana na shule ya sekondari Mesak kwa 0758 131 052, 0743 229 296 na 0743 165 581. Namba hizo ni 0758 131 052, 0743 229 296 na 0743 165 581. Mzazi na mlezi, changamkia fursa hii mapema kabla nafasi hazijaisha.
Yule mtoto Yohana Anthony, sasa mambo yameiva, namaanisha kwamba DVD yake inapatikana sasa, ni pale pale duka la Mbogo. Rebeka Magaba naye albamu yake mpya nzuri kabisa. Huyu sasa katika ubora wake ni Heri Mboya. Wote hawa watatu albamu zao zote zinapatikana Mbogo Shop waliopo Kariakoo mkabala na shule ya sekondari Benjamin Mkapa. Kwa kazi zenye viwango wasiliana na Mbogo Shop 0716993331 na 0756230165.
Ibada maalum za ujazo wa Roho Mtakatifu BCIC Mbezi Beach. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa wa Wapo Mission International anakukaribisha katika ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu kwa majuma 10 mfululizo. Ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7:30 mchana. Ni katika kituo cha ushauri wa kibiblia na maombezi BCIC Mbezi Beach. Katika ibada hizi, somo maalum la utendaji wa karama za Roho Mtakatifu linafundishwa na kufuatiwa na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Na hizi karama maana yake kwa lugha nyingine nyepesi ni utendaji wa Roho Mtakatifu akiwatumia watu kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe.
Ili kufika, ukitokea Tegeta kuelekea Mwenge ama ukitokea Mwenge kuelekea Tegeta, shuka kituo cha Jogoo na hapo uliza Wapo Radio, ama kwa mawasiliano 0655 68 96 64. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu na watu wote mnakaribishwa.
Moyoni,
Karibu katika saa 2 za Meza ya Busara, tukijadili mambo mbalimbali na wewe ukapata nafasi ya kutoa mawazo yako kwa njia ya simu.
Jambo lenye mashaka mashaka lazima tulijadili. Upige simu yako sasa moja kwa moja kwa studio, na mimi niko tayari kukupokea.
Ndio maana viapo hivi vimekuwa navyo wanapo hapa hata viongozi imekuwa ni kikwazo kama hawatimizi zile nyapo zao.
Tunaona kwamba wale watu waliokuwa wanatajwa na vyombo vya habari kwa sehemu kubwa sana wakihusika na baadhi ya ubadhirifu, nao wamerudi tena. Ni kwamba limepunguzwa ukubwa, si kwamba limeondoa ufisadi. Hao ndio maoni yangu, asante sana.
Meza ya Busara.
Lakini ninyi wananchi mlitoa ushauri sana na kwamba apunguze.
Sasa huo ni muundo ambao mimi ndo nitaka kuja kukueleza kwa nini nimesema hivyo.
Karibu kushiriki, karibu tujadili. Meza ya Busara.
Ni meza ya busara, msikilizaji, karibu tujadili, karibu tushiriki. Shirikiana pamoja nasi katika kipindi hiki cha Meza ya Busara siku ya leo. Kama ambavyo umesikia, kwa siku ya leo Tunazungumzia sio marudio, ni mwendelezo wa mada ambayo tulianza nayo wiki iliyopita. Mada ni masuala mazima ya theolojia, na hapa askofu nadhani ameeleza vizuri sana na kwa kina, na tumepata baadhi ya wasikilizaji ambao wametuma jumbe zao. Tunaye Jordan Gadi Twarindwa anasema utukufu kwa Yesu, nashukuru sana kwa maarifa ya elimu juu ya theolojia. Mungu awabariki sana. Lakini okay, nadhani wewe itabidi tufanye mawasiliano na wewe. Haya, mwingine anasema ni muhimu sana, huyu anaitwa Heri Kishiwa. Lakini Jordan Gadi Twarindwa anasema tuko pamoja watumishi wa Mungu, nimebarikiwa na somo hilo, kumbe ni muhimu. Lakini mwingine pia Evelyn Lucas naye vile vile ameungana pamoja nasi. Lakini sasa hapa kuna mwingine anasema Amina, ni njema sana, ni muhimu na napenda sana, na waomba wachungaji wenzangu. Bila shaka huyu naye ni mchungaji. Kwa hiyo kidogo inaonekana kwamba kumbe hatuko peke yetu. Huyu ni mchungaji akiwaomba kwenda kusoma theolojia, wasidhani kuwa ni kufa kiroho. Si kweli, kama kuna kufa basi alikufa kabisa. Kama ni kufa basi usipoenda ndio utakuwa umekufa. Safi sana, niipenda hiyo. Lakini kutoka cha Mbagala Chalambe anaitwa Jonas Adamu. Huyo ni mchungaji, anaitwa mchungaji Fabian Richard Kasango. Haya bwana, nadhani ujumbe wako Bishop na utaufikisha, utakiwa kufika mikoani.
Yeah.
Japo tunasikika duniani kote kwa kutumia mitandao ya kijamii, lakini nadhani huyu ana maana ya redio kufika maeneo hayo kwa maana ya masafa ya FM.
Ifike mikoani.
Lakini kiukweli ni muhimu sana kuijua theolojia kwa sababu itakusaidia kupata maarifa ya kutumia na kuitumia Biblia na neno la Mungu kwa ufasaha. Huyu anaitwa Edwin Nyerere, hajasema kiukweli kwamba yuko wapi. Basi nadhani hao ndio tuliobahatika kuweza kuwapata kupitia katika mtandao wetu wa Facebook, kupitia Facebook ya Wapo Radio. Na haya, nadhani hayo ndio machache. Askofu, labda kama una la kuongezea wakati naweka mazingira labda ya simu yetu, niweze kuona kama tunaweza kufanikiwa kupata angalau mawasiliano kidogo kwa watu wanaotumia simu.
Ya, ni kweli kabisa, kwa sababu ya tuna shida kidogo ya watu ambao wanafikiri kwamba anaweza akamjua Mungu bila kufundishwa. Ni kweli Mungu ana nafasi, anaweza kukufundisha, lakini ukiangalia tangu zamani hata katika maandiko inaonyesha kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Na hilo neno la Kristo unalisikia wapi? Kutoka kwa watu. Na Yesu Kristo angeweza tu kuwachukua wanafunzi wake akawavuvia, akawaambia sasa nyinyi kwa sababu mmeniamini, nendeni tu mkaanze kufanya miujiza na ishara na kuwaleta watu wengine kwangu. Lakini alikaa nao miaka 3.5 chuoni ili awaingizie elimu sahihi ya Mungu na ni nini Mungu anataka kufanya. Paulo alikuwa ni msomi wa Torati. Alipookoka tu akataka kuanza kazi pale Yerusalemu, kidogo auawe mapema. Ikabidi akae chuoni chini ya Barnaba kwa muda wa miaka 3 kabla hajaanza kutoka. Kwa hiyo elimu ya Mungu ni muhimu sana kuwepo ndani ya moyo wa mtu. Ukipuuzia elimu tena ya kukaa darasani ukafundishwa, utakuwa mtumishi wa nafsi yako. Ni rahisi tu, lakini pia ukianza kuitumikia nafsi yako, hata shetani ataingilia, utaanza kumtumikia. Makosa tunayoyaona sasa hivi katika swala zima la huduma za kiroho ni makosa ya ukosefu wa elimu sahihi ya Mungu. Na bahati mbaya wengi ambao wanafanya hivyo vituko wamepuuzia theolojia.
na wanapinga theolojia. Tumekutana nao na tunakutana nao, hawana elimu kabisa ya Mungu. Hata ukiwauliza fundisho la Yesu Kristo alilowaagiza wanafunzi wake wawafundishe wengine, hawalijui. Kwa hiyo tuna shida kidogo, Father Rupia, tuna taabu. Tunahitaji Mungu atusaidie, watu wanaotusikia wahimizane huku na huku, kuhakikisha kwamba elimu ikiwezekana hii ya theolojia, kama watu hawataki kwenda vyuoni, basi ifundishwe makanisani.
Okay.
Kuwepo na programu na utaratibu wa kufundisha theolojia kanisani. Watu wanapookolewa wamjue Mungu wa kweli, kwa sababu theolojia ni elimu sahihi ya Mungu.
Sawa. Na naam, sasa nadhani laini yangu ya simu iko sawa, 0653736428. Labda nianze kumpokea msikilizaji wetu wa kwanza. Halo.
Halo.
Habari yako bwana?
Salama salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani, uko wapi rafiki yangu?
Naitwa Godlove, niko Masaki.
Naam, bwana Godlove, karibu sana kutoka Masaki.
Leo nimechelewa kipindi, lakini nahisi ni kinahusiana na mambo ya kufundisha theolojia.
Sawa sawa kabisa.
Wiki iliyopita pia nilitaka niulize, bahati mbaya simu sikupata laini.
Haya, nafasi ni yako sasa.
Samahani, nilishawahi mimi nimeokoka. Nilishawahi kukutana na mtu mmoja wakati namshuhudia, ilikuwa imani tofauti of course. Akaniuliza swali ambalo liko kwenye Biblia yangu. Akasema, wewe unadai kwamba Yesu ni mwema, Yesu ni mkombozi wetu, Yesu hana ni yani ni mtu ni mwenye huruma. Hebu niambie, kwa nini ni vitu vyote kwanza unasema vitu vyote havikufanyika bila yeye? Tunaamini kwamba na maana kila kitu alikiumba yeye. Kwa nini pale kuna sehemu Yesu aliulaani mti? Aliulaani kwa sababu gani? Kwa nini aliulaani mti?
Kwa okay, hiyo swali lako liko hapo.
Swala nikashindwa kujibu kwa sababu sina elimu ya lile andiko pale, aliulaani kwa sababu gani? Alafu sehemu nyingine pia ambayo najiulizaga na nishawahi kumuuliza mchungaji mmoja akaniambia ndo hayo, akaniambia Biblia ukiifuatilia sana utashindwa kuielewa.
Sawa sawa.
Kuna sehemu imeandikwa usiwape watakatifu, usiwape mbwa kilicho kitakatifu. Mathayo nafikiri iko kwenye Mathayo. Usiwape watakatifu mbwa kilicho kitakatifu. Sasa pale napo nilitaka kupajua kwa nini Yesu alisema vile.
Sawa sawa.
Mchungaji nilivyoona nazidiwa, nikasema nimuulize mchungaji, akasema Biblia ukiifuatilia sana utashindwa kuielewa, wewe mengine yaache tu.
Sawa.
Sasa nafikiri nilikuwa nashindwa mwalimu hapo kidogo, kama na ufafanuzi anaweza kunifafanulia.
Shukran. Sawa. Haya, asante sana rafiki yangu. Okay. Da. Swali letu la kwanza ni lazima hiyo ndio nadhani tuliko tunazungumza, kwa sababu unakutana na watumishi wa Mungu hana elimu ya Mungu.
Yeah, right. Hana jibu. Haji.
Kwa lazima atakujibu hivyo. Tafuta tu njia nyepesi. Wewe ishia hapa katikati unachokijua. Mengine usiyojua utapotea. Kwenye line, hello.
Halo.
Habari.
Salama.
Unaitwa nani, uko wapi rafiki yangu?
Mimi Moses Zakaria, niko Buguruni.
Naam, Bwana Moses, karibu sana.
Naomba niulize swali kidogo. Naona wana mpango mzuri wa kuanzisha teolojia ambayo ni tafsiri yake elimu sahihi ya Mungu.
Sawa.
Mfano, nilikuwa nataka niulize, ilianza kuchakachuliwa lini? Sababu hivi vyuo vimeanza muda mrefu. Langu ni hilo.
Kuchakachuliwa nini kwanza? Ambacho unasema kimechakachuliwa nini? Ni Biblia imechakachuliwa au
Haya mafundisho yanayotolewa kwenye vyuo tofauti tofauti ni kama vile hayakidhi vigezo na masharti, yana utofauti.
Kwamba hivi vyuo vilivyopo yani vinafundisha tofauti tofauti, nadhani ndio maana yake. Kitu kama hicho, kama nitakuwa nimemuelewa vizuri.
Na yuko vile alitaka kusema huu uharibifu ulianza lini?
Naam. Umeanza lini? Ya. Karibu Askofu, nadhani tujibu hayo matatu nadhani Kisha labda turejee tuone kama muda wetu utakuwa unaturuhusu. Tayari ni saa 5:42 sasa.
Labda nianze na hili la mwisho kuhusiana na uchakachuaji. Swala la kupotoka kutoka nje ya msingi lilianza zamani sana, hata enzi za mitume kabla hawajaondoka wote. Hii Biblia unayoiona hasa kuanzia kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Ufunuo viliandikwa kwa ajili ya kuwasaidia waamini wa kwanza waepukane na imani potofu zilizokwisha kujiingiza katika kanisa. Kwa hiyo nyaraka zote tunazoziona ni kama wanafunzi wa kwanza walikuwa wanapambana na udanganyifu. Na udanganyifu upo, unasababishwa na vitu vikubwa viwili. Unasababishwa na huruka za binadamu, yani zile personalities, kwa sababu mtu anapata neno la Mungu lakini ana matakwa yake mwenyewe na anatumia neno la Mungu kwa ajili ya faida yake. Kwa hiyo anabadilisha mahali fulani ili iweze kuendana na kile ambacho anataka kitimie. Hiyo mojawapo. Lakini pia kuna msukumo wa kishetani nyuma anayetaka kuliharibu kanisa. Kwa hiyo hiyo yote yanaleta mkanganyiko. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kama usingekuwa umewekwa msingi wa Biblia, maana yake tungepotea na tusingekuwa tunajua kama Ukristo ulikuwa unafananaje. Kwa hiyo swala la upotofu kutoka nje ya msingi vimeanza zamani, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa aliruhusu Biblia iwepo na yale maandishi ya kwanza ya wanafunzi waliopokea kwa Yesu yakawepo, ili tuweze kupata picha halisi kwamba Yesu alisema nini na alitaka wanafunzi wake wafanye nini na waseme nini na wafundishe nini. Tungekosa hiyo kitu, nadhani hata hizi stories zisingekuwepo, tungekuwa na kitu kingine. Kwa hiyo ni kwamba uharibifu umeanza tangu zamani, ila inategemea na kizazi. Kizazi kikilegea, kisimtafute Mungu, kisijifunze, kinapotoka. Kikikazana, kikajifunza, kikarudi kwenye misingi, kinasaidia kizazi kinachofuata. Naona. Kwa hiyo ni kwamba ni kizazi ndicho kinatakiwa kipambane, kama huyu anayeuliza kwamba tunatakiwa tupambane tuhakikishe tunaacha msingi sahihi kwa wanaotufuata. Lakini kwa huyu ambaye amesema kwa nini Yesu aliulaani mtini, kwa kweli japokuwa liko nje ya topic, labda ninaweza nikajiuliza anafikiria Yesu ni nani? Na ana mamlaka gani juu ya nini? Biblia inasema wazi kwamba yeye ni neno la Mungu na kila kitu kilifanyika kwa huyo. Pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo hata wanafunzi wake hawakumhoji, isipokuwa walishangaa kwamba kwa nini imekuwaje sasa umeulaani alafu umekauka. Sasa walikuwa wanashangaa ni nini kimeukausha. Hawakuwa wanashangaa kwa sababu ya mti. Lakini pia tuna maswali ya msingi hata sisi wenyewe. Huo mti uhai wake hatuujui, umeoteshwa ukakua, unakulaje, unaishije mpaka unakuwa mti unakutolea mbao hujui. Lakini inafika mahala wewe mwenyewe kwa hiari yako kabisa unakwenda unaukata ili upate kuni, unakwenda unaukata ili upate mbao. Kwa nini unaukata sasa? Na wewe ni binadamu, hujauumba ule mti. Sasa kama binadamu una mamlaka ya kuukata,
Sembuse na mwenyewe
sembuse aliyeuumba akauweka, ndio tumuoji kwa nini aliulaani. Alipenda hivyo na alikuwa anataka kutoa somo kutumia mti. Yeah.
Okay. Labda tuanze na mwingine hapa kidogo. Halo.
Halo, habari yako ndugu?
Nzuri kabisa, habari yako bwana?
Mimi naitwa Mchungaji Charles Ngogoma.
Na bwana mchungaji, karibu sana.
Mimi nimewahi kuwa columnist wa gazeti la Msema Kweli kwa miaka kama 5 hivi huko nyuma sana.
Wow, sawa.
Sasa nilikuwa nauliza hivi. Kuna kukuzwa kwa elimu ya ndoto. Yaani unakuta mtumishi wa Mungu anaeleza kila maana ya ndoto, unaotaje maana yake nini, unaota yaani unaota ndoto A upande wa A, halafu maana yake B, yani B zote za maana ya ndoto za A anazo. Hii imekaaje kibiblia? Yaani hivi ni kweli ni fundisho linapaswa likuzwe kiasi hicho katika Agano Jipya? Nauliza swali hilo.
Okay.
Alafu swali la pili, je, hii si haina ukaribu na mfanano wa elimu ya nyota pia? Maswali yangu ni mawili hayo.
Kwa upande wa nyota.
No, yani hizi ndoto zinatafsiriwa na watumishi wakubwa, tunasikia kwenye redio na nyinyi mnatoa nafasi ya mtumishi wa Mungu anahubiri nyota, mahubiri yake yote ni ndoto.
Ah, okay, ndoto. Yeah, sawa. Okay.
Yani ndoto zimepewa ukubwa na kuliko hata injili yenyewe, kwa maana hiyo, kwa sababu tunaona katika Agano la Kale ilipewa uzito ndoto, lakini sasa Agano Jipya, hata Yesu alipoondoka hakuacha maagizo ya msisitizo sana kuhusiana na ndoto.
Okay, sawa. Na ndoto.
Ehe. Sasa tunapoona mtumishi mmoja mkubwa au watumishi fulani wakubwa wanahubiri ndoto na unamwona kabisa amebeba maana ya kila ndoto ya kila mtu. Sasa nauliza, hii imekaaje kibiblia hasa katika Agano Jipya hili ambalo limebeba na kusheheni na utoshelevu wa umilele zaidi kuliko Agano la Kale? Alafu pili, hii tafasiri ya ndoto ina umbali gani na elimu ya nyota ambayo pia inakinzana kibiblia? Nitoka maswali kama mawili tu.
Okay, asante sana, tunakushukuru sana. Shukrani. Haya, japo nadhani alikuwa nje kidogo ya hicho cha kwetu. Sasa naona yanaibuka maswali ambayo sio ya kwetu kimsingi. Labda tumsubiri tumpokee huyu alafu tutajibu yote kwa pamoja. Halo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri, naongea na Elia Selemani kutoka Gongo la Mboto.
Karibu Bwana Elia.
Nasema hivi hapa, yani hapo nashindwa kuelewa, kuna manabii wa uongo na kweli. Wana wengine wakikuombea na kuachia mapepo. Kwa nini mchungaji, mtangazaji?
Haya, asante sana. Shukrani sana. Haya, wanatu drive kututoa.
Wana vitu vinabani, vinawasumbua.
Vishakaa huko kichwani sasa mwisho anasema potelea mbali bwana, ngoja mimi nilipasulia hapa hapa.
Na hata unajua mtu wameelewa ninachofundisha. Kwa hiyo sasa wanajiuliza maswali na kwa kuona hiyo shida kwamba tunaposema elimu sahihi ya Mungu
Ya Mungu, kwa nini hili litokee hivi?
unaona madhara ya elimu kukosekana.
Ya, okay. Madhara ya elimu kukosekana.
Unaona.
Sawa, karibu sana.
Kwa hiyo labda ni anasema elimu ya ndoto. Unajua hili swali ni very crucial. Kwanza mimi nashukuru sana kwa huyu kuliuliza. Hicho kipindi anachokizungumza nimekisikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho. Na mimi kama mtu ambaye nina dhamana, ninatafuta ushahidi wa watu wawili au watatu ili neno lithibitike, isionekane ni mimi nimechukizwa, umekurupuka.
Watasema umekurupuka.
Lakini nilikuwa natafuta ushahidi wa ukakasi.
Ushahidi mmoja umepata.
Kwa hiyo ninakushukuru sana rafiki yangu kwa kulisema.
Mmoja umempata.
Yaani ni kama umenitengenezea kadaraja fulani kakufikia maamuzi. Asante sana, sina la kujibu zaidi. Na mimi najua kwamba kuna ukakasi fulani.
Shukrani. Litakuwa kazini.
Right.
Sawa.
Yeah.
Okay. Nadhani alikuwa ni huyo, swali lake lilikuwa ni hilo, lakini ilikuwa limekaa pale hivyo.
Yeah, nilikuwa pana, alikuwa zito kidogo.
Okay. Labda dakika zetu zinaweza zikaturuhusu tukamsikiliza huyu pia. Halo.
Halo, habari studio.
Nzuri kabisa, habari yako?
Nzuri, John Daniel toka Tabata Kimanga.
Karibu.
Mimi nilikuwa nataka nimuulize mtumishi juu ya hao walimu ambao wanafundisha elimu hii ya Mungu. Nilikuwa nasema hao walimu, nilikuwa nataka mwalimu anisaidie, wanatakiwa wawe anisaidie kwamba sifa tatu za hao walimu wanayefundisha ili waweje na ili waweze na wanasimamiaje hiyo nani hayo mafundisho, yani kwa upande labda wa ukweli.
Anatakiwa aweje?
Lakini yeye mwalimu anipe tu sifa tatu za hao watu, maana tunaogopa sasa hivi zile watu wakafundishwa ndio wao wakaingia mitaani huku wakaja wakaanza kujeruhi watu kwa ajili ya kudanganya nini, kuwapitisha sehemu ambazo si. Sasa nataka nipe tu hizo sifa tatu kuu ambazo atakiwa walimu wawe hivyo ili tujiridhishe, kwa sababu sasa hivi tumeumizwa sana wimbi la hawa watu wa uongo hao.
Haya bwana. Unajua amekuwa kama vile unaalikwa kwenda kwenye chumba cha interview, alafu unaambiwa toa sababu tatu, hizi nyingine usizitoe, tatu tu.
Huyu mimi nadhani
Yaani unatolewa sababu tatu kwa nini ulizaliwa.
nikiangalia swali lake inaonekana kuna kitu anakijua mpaka amekuwa makini kusema sababu tatu, na
Yaani nadhani yeye kati ya hizo tatu anajua kwa vyovyote moja hii itatajwa.
natamani angetaja hizo tatu ili zipimwe, kwa sababu yeye anaonekana na ujuzi.
Yeah.
Mpaka unajua kwamba sababu ziko tatu, kwa nini zisiwe 10, zisiwe 2, zisiwe 5?
Zipo.
Kama umetaja tatu maana yake unaelewa. Lakini point kubwa sana ambayo najaribu kuelewa kwamba hakuna mwalimu mzuri kama hajawa mwanafunzi mzuri.
Yeah.
Ndio maana huwa tunawaambia kama unataka kujua mtumishi wa Mungu ni wa kweli, muulize maswali mawili. Ana elimu ya theolojia na ameipata wapi? Na swali la pili ni baba yake wa kiroho ni nani?
Ni nani?
Hayo maswali makubwa mawili tu.
Sawa. Nadhani hizo sababu umeshapewa bwana. Hizo imejumuisha zote tatu. Yani wala hatuna nani. Askofu, karibu kwa kuhitimisha. Nadhani kwa leo wacha tuhitimishe hapa. Karibu labda uweze kumwambia msikilizaji cha msingi sana kwa jioni, kwa siku ya leo. Tunaelekea Jumapili, vile vile chuo. Na awali ya yote mimi nikupongeze kwa chuo, kwa sababu kwa sisi tulioko hapa tumeona wanafunzi jinsi walivyo ni wengi kwa kweli. Wako katika awamu tofauti, si ndio?
Tuna asubuhi saa 3 mpaka saa 6 tuna darasa hapo la watu wengi tu.
Kuna wale wanaoanza asubuhi mpaka saa 6. Ya sawa. Alafu nimeona jingine la mchana lile.
Tuna darasa jingine la saa 9 mpaka saa 12 jioni, tuna kundi nalo, na tuna kundi la saa 2, saa 1, saa 12 jioni mpaka saa 3.
Na lenyewe lina watu wengi ya. Hilo sasa sijaliona.
Ile lenyewe linafanana la asubuhi, wingi wa asubuhi ndio wingi wa jioni.
Okay.
Kwa hiyo ni madarasa ambayo kidogo yanatupa changamoto, maana wanafunzi ni wengi.
Wow. Wow.
Wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza na wanafunzi wapo, na tuna wanafunzi wa aina tofauti tofauti.
Sawa.
Kuna wengine humo kwa vile ambavyo mafundisho ni mazuri, hata wale ambao wana elimu ya chuo kikuu, degree na nini, wengine masters wapo tu, tunao wanafunzi mle ndani.
Yeah.
Japokuwa elimu yenyewe sasa hivi certificate inatolewa kwa Kiswahili, lakini kwa yale uzito uliomo mle umewafanya watu waseme hapana, hatuwezi kukosa hii kitu. Na nia yetu ni kuweka msingi mzuri ili mtu anapoenda kwenye elimu nyingine za mbele asije akakutana na vitu vikamsumbua.
Okay.
Kama ambavyo nimekuwa nikieleza huko nyuma kwamba hivi vyuo bwana vinatakiwa mtu ambaye ukitaka kwenda kwenye chuo utoke salama, ni vizuri ukawa mtu wa Mungu vizuri, unamtumikia Mungu, unajua kumtumikia Mungu, unampenda Mungu, una nia njema. Ukienda kwenye chuo wakati una nia mbaya, unatafuta cheo, unatafuta mamlaka, kwako utakimbizana na cheti ili ujulikane kwamba una sifa, umeenda chuo. Lakini kama unaenda chuoni kutafuta elimu, haijalishi wewe una elimu kiasi gani, unaweza ukaanzia chini ukaenda mpaka juu, kwa sababu elimu ya kiroho imejitenga mbali na elimu nyingine. Unaona, ina ya kipekee ambayo unahitaji kuielewa kwanza kutoka kwenye lugha yako mwenyewe, alafu baadaye ukiingia kwenye lugha ya Kiingereza huko unaweza kuelewa zaidi na kupata tafsiri sahihi. Kwa hiyo nitumie muda huu kuwakaribisha wote ambao wako maeneo ya Dar es Salaam na Pwani ambao wangependa kujiandikisha. Usisite. Sisi program tuliyoipanga tumeipanga vizuri kwamba unaweza ukachelewa somo hili, lakini ukifika mahali fulani tukishalimaliza, maana somo ukilimaliza umelimaliza, haulirudii. Kwa hiyo hata utakapokuja kwenye awamu nyingine utakutana na somo jipya kabisa ambalo ukimaliza umelimaliza. Kwa hiyo tuna system nzuri, tuna mfumo mzuri ambao unaweza ukamruhusu mwanafunzi kuingia mahali popote tunapoona hapa haingii katikati ya somo, badala yake anaanza somo na kulimaliza. Kwa hiyo tuna bado mlango wa kujiandikisha upo, na wengine wanaoweza kujiandikisha watume ujumbe au wanaweza wakapiga simu ifuatayo ambayo itawasaidia kuweza kupata maelekezo. Hii simu ni ya msajili wa chuo na ni namba 0713 0713 35 74 37. Lakini wakati huo huo labda nirudie toro taratibu, nisije nikakukosesha. Ni 0713 35 74 37. Utapata fursa nzuri na ninakukaribisha uwe mwanafunzi pamoja nasi. Tunao walimu wazuri na wasimamizi wazuri, lakini na mazingira yetu ni mazuri kwa kufundishia, yametulia, tuko ndani ya eneo letu wenyewe. Na mwisho ni kukaribisha BCIC Mbezi Beach kwa maana ya Siku za Jumapili. Jumapili hii tuna somo muhimu sana la mwendelezo wa namna karama zinavyofanya kazi likifundishwa na Askofu Sylvester Gamanywa. Tafurahi sana ukiwa pamoja nasi. Lakini walioko nje ya Dar es Salaam unaweza ukatufuatilia kwenye tovuti yetu wapo.or.tz. Ukibonyeza hapo taarifa zozote zinazohusu Wapo utazikuta. Lakini kwa wanafunzi ukienda pale kwenye tovuti yetu ya wapo.or.tz utakutana na linki inayokupeleka kwenye chuo. Pale linki ukibonyeza kwenye linki inayokupeleka kwenye chuo utaenda kwenye ukurasa wa chuo. Pale kwenye ukurasa wa chuo utakutana na linki inayokuambia apply. Apply. Kama unatusikiliza kutoka nje ya nchi, usiapply ile fomu unayoiona pale, badala yake fuata linki ya wanafunzi walioko nje ya mipaka ya Tanzania. Ukishaiona linki hiyo, ukibonyeza itakuletea fomu ambayo ni ya watu walioko nje ya Tanzania ambao tayari tunao online, tunawafundisha wakiwa nje, wengine South Africa na maeneo mengine. Kwa hiyo nakukaribisha sana katika maeneo yetu ya BCIC kwa ajili ya ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu Jumapili hii, lakini pia nikukaribishe katika chuo chetu cha Biblia cha theolojia ili tupate elimu ya kumtumikia Mungu. Barikiwe sana, asante sana, ninawaaga, bye bye.
Shukrani, asante sana Askofu John Rwezahula, na asante sana kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, lakini vile vile ambao walikuwa wanatusikiliza kupitia TuneIn, kokote kule duniani tunakosikika, na niwashukuru sana pia wanaotusikiliza kupitia masafa ya 98.1 Wapo Radio FM. Ni kutakie kila la heri, kwani baadaye utaweza kusikiliza muktasari wa habari pamoja na vipindi vingine vinavyofuata. Na hii ni kituo chako bora kabisa ambapo kipindi kama hiki tena cha Meza ya Busara ya BCIC na Jamii kitakujia tena wiki ijayo muda na wakati kama wa leo. Lakini vipindi vingine vya Meza ya Busara na vingine vya habari vinaendelea. Endelea kutegea sikio Wapo Radio FM, bila kusahau kutembelea katika peji zetu za Facebook. Bila shaka unaweza kukuta kitu ambacho kwako kitakuwa cha muhimu kwa ajili ya siku hiyo. Neno la Mungu, nyimbo mbalimbali na matangazo kadhaa yapo hapa. Jina langu mimi naitwa Father Philemon Rupia, nikutakie usikilizaji mzuri wa vipindi vingine vyote vinavyofuata. Kwa heri kwa sasa na nikutakie Ijumaa njema na mchana mwema.
98.1 Wapo Radio FM.